Jambo la kwanza, kuwapongeza. Mmetambuliwa sio na mkuu wa wilaya wala sio mratibu wa sensa, mmetambuliwa na nchi kwamba muingie kwenye historia ya sensa ya watu na makazi mwaka 2022, na sisi tunatarajia mtaenda kutufanyia usaili kwa siku mbili hizi zijazo kwa umakini mkubwa kabisa. Kazi hii tumeaminiwa na nchi, isipofanyika kwa weledi itaenda kuzalisha manung'uniko mengi. Kwa hiyo ni umuhimu wa semina hii tujengeane, moja, uwezo, nini kilicho mbele yetu na kikafanyike vipi, lakini pili, kupeana vitendea kazi vya kutuwezesha kufanya kazi hiyo kwa weledi. Kafanyeni kazi hii kwa kuzingatia taratibu, kanuni, miongozo mtakayopewa kwenye semina hii, sio vimemo. Hii ni sehemu ya kupata watu sahihi kusimamia kazi ya kitaifa. Nimeeleweka vizuri? Ninataka mfanye kazi ya usahihi kwa kujiamini kwamba mmetumwa na mwenyekiti wa kamati ya sensa ya wilaya wenu wa wilaya ambaye ameagizwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan awape confidence ya kufanya kazi kwa weledi. Ninawaomba sana jambo hili lipewe kipaumbele cha hali ya juu na lipewe hadhi ya unyeti wa hali ya juu.
Naitwa Kalista Makacha, mratibu wa sensa wilaya ya Dodoma. Wilaya yetu pia kama zilivyo wilaya nyingine inaendelea na maandalizi ya zoezi la sensa ya watu na makazi ambayo kwa sasa tupo 87%. 13% iliyobaki ni pamoja na upatikanaji wa makarani, wasimamizi maudhui pamoja na wasimamizi wa TEHAMA, ambao zoezi hilo linaenda kuanza tarehe 20 mpaka tarehe 21 ya ufanyaji usaili katika ngazi ya kata kwa makarani pamoja na wasimamizi maudhui, lakini pia katika ngazi ya TEHAMA usaili wao utafanyika katika ngazi ya wilaya ambao utafanyika hapo ofisi ya jiji la Dodoma.
Naitwa Mwalimu Fredi Samuel Nyandoro, ni mkuu wa shule ya sekondari Kisasa, lakini pia ni mwenyekiti wa umoja wa wakuu wa shule TAOSA kwa jiji la Dodoma. Kimsingi tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kutuita leo katika kujadiliana juu ya sensa ya makazi kwa mwaka 2022. Kimsingi mafunzo haya yanahusu namna ya kusimamia shughuli nzima ya sensa katika ngazi ya kata.
Naitwa Mwalimu Joyce Fidelis Kaishozi, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mnadani iliyo kata ya Mnadani. Nafurahi kwa ajili ya mafunzo haya kwa sababu mimi kama msaili kwa ajili ya sensa ya mwaka huu itakayofanyika tarehe 23 2022, tumefundishwa kuwa tuondokane na ile kupendelea rushwa, lakini kuwa na urafiki au ushosti, yani unampendelea mtu aweze kuwa miongoni mwa watakao kuwa wanashughulika na hili swala la sensa. Kwa ninaamini tukizingatia tuliofundishwa tutafanya kazi kwa uadilifu na watu tutaendelea kuwapa elimu sahihi juu ya uhamasishaji wa kuhesabiwa siku ya sensa ya tarehe 23, hasa kwa wanafunzi wetu ambao ni wadogo, watatumia nyimbo, maigizo na mashairi. Asante.